Bwana Yesu asifiwe tena. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Kwa majina naitwa Imani Evariste Bisimwa.
My name is Imani Evariste.
Kwa wale ambao wanifahamie,
For those who don't know me,
niko mama wa mke mmoja,
I'm a mother of
mume mmoja,
one husband and seven.
watoto 7. Na namshukuru Mungu kwa hiyo.
I thank God for that.
Nashukuru baraza kwa kunipatia nafasi kwa siku ya leo,
Let me thank also the church also for giving this opportunity
nami nisimame mbele zenu na mbele ya Mungu
to stand before you and before God
ili tukumbushane neno la Mungu.
so that we may remind you the word of God.
Basi nisiwapotezee muda, tuimbe nyimbo kwanza ya wokovu
Let me not work your time, let us sing this book or this song from
namba 91.
the number 91.
Yesu jina ili njema, lichukue siku zote, lina raha na faraja, lichukue uendako, jina o jina nje la matumaini yetu, jina kubwa, jina nzuri la furaha ya mbinguni, lichukue jina hilo lenye nguvu, lenye nguvu ya kushinda. Ukijaribiwa huku taja taja jina lake o jina, jina kubwa, jina nzuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina nzuri la furaha ya mbinguni. Yesu jina njema mno, la tutia shangwe kubwa, ni makimbilio letu, ngome msaada pi, jina, jina kubwa, jina nzuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina nzuri la furaha ya mbinguni. Na kwa jina lake Yesu kila goti la Goti litakunjwa, watu wote watakiri kwamba Yesu ni mfalme. O jina kubwa, jina nzuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina nzuri la furaha ya mbingu. Jehova, tunakuwa hapa mbele zako Bwana, wewe unanijua na kunielewa. Bwana, acha unitumikishe jinsi utakavyo, acha yaliyo mema kwako yatende kwa siku ya leo Bwana. Kundi ni mbele zako, watoto wako wanakuwa kimya Bwana, acha wafungue masikio ya roho na ya mwili ili wasikie ni nini utakalosema nao katika kwa siku ya leo. Bwana, usituache Jehova, usitupungukie masia. Bwana, tunahitaji peke yako unene na kanisa lako. Mimi ni nyamaze Bwana, na wewe ushughulike. Asante kwa maana Bwana utanena yale uliyoandaa kwa siku ya leo. Ni katika uwezo wa jina lako tunaomba, nikiwa na imani ya kwamba utatenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi bila kukawia,
Without wasting time,
tutaenda kusoma neno letu katika kitabu cha Isaya,
we are going to read our word for today in the book of Isaiah,
Isaya 43
Isaiah 43,
mstari wake wa pili.
verse 2.
Ya hapo hapo mwenyewe anaona anaweza kutusomea.
If anyone has read in go to our read can read.
Hapana, hapo dada.
Isaiah chapter 43, verse 2.
Yo.
Inasema, maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Hapana.
Nimekutoa Misri.
Hapana hapo.
Isaiah.
Isaya.
Isaya 43 mstari wa 2.
Yes.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Amen.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza kamwe.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena. Kwa wale ambao wanaandika vichwa teme yetu ya leo, usiogope, Bwana yu pamoja nao.
For those who write the topic for today, just write that do not be afraid, God is with you.
Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope, Bwana yu pamoja nawe.
Do not be afraid, God is with you.
Mungu anasema hapa katika kitabu cha Isaya,
God says in this book of
upitapo katika maji mengi
when you pass through the water,
nitakuwa pamoja nawe.
I will be with you.
Jaribu yenye uko napitia, shida zenye uko napitia,
The problem you are going through, God is with you.
Mungu iko pamoja na wewe. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tatizo yote yenye unapitia leo, yeye Bwana anasema iko pamoja nawe.
The problem which you are going through, God is telling you today that He is with you.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye anasema upitapo katika maji mengi,
When you go through the water,
mimi ni pamoja nawe.
I will be with you.
Inaendelea kusema hapa,
It continues,
na katika mito
and when you pass through the river,
haitakuzairisha,
they will not sweep over you.
uendapo katika moto
When you go through the fire,
hutateketea.
you will not be burned.
Mungu atusaidie sana. Hata tupite katika moto sisi hatutateketea.
Even though you may go through the fire, you won't be burned, because God is with us.
Bwana yu pamoja nao. Hata upite katika shida mbalimbali, shida ziko nyingi.
Even though you may go through problems,
Kuna shida za uchumi,
there are problems of the finance,
kuna shida za maisha,
the
Labda penye uko naongoza kwenye makanisa hakuna masikilizano,
Maybe where you are leading churches,
lakini Mungu anasema upitapo katika hayo yote, yeye iko pamoja nao,
but God is saying, even though you go through all, God is with you.
usiogope.
Do not be afraid.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni mengi tunayoyapitia katika maisha ya Ukristo. Ni mengi tunayoyapitia katika maisha ya Ukristo.
There is a lot of things which we go through in the Christian life.
Ni mengi tunayoyapitia katika maisha tu yetu ya kawaida.
A lot of things we go through into our normal life.
Lakini Bwana anatuambia tusiogope, yeye yuko pamoja nasi.
But God is telling us,
Kama ni magonjwa, ulienda kwa hospitali wakakwambia we hapa hii haiwezi tena ikapona.
even though and you go to the hospital, they tell you, no, there's no, we can help you.
Neno la Mungu linasema usiogope,
The word of God is telling us,
Bwana yu pamoja nawe.
God, Lord is with you.
Yeye anafanyaka njia penye hakuna njia.
There no seems to be a way.
Jina la Bwana libarikiwe. Penye mawazo ya mwanadamu inaisha, ndio penye yeye yake inaanzia yako.
Wisdom is limited. That's where wisdom of God is started.
Mwanadamu anaweza akasema hivi, lakini sio Mungu alisema.
Human being can say this, but it's not God who said it.
Kwa hiyo Wakristo, mwanadamu akisema kitu, wewe chunga ya Mungu, Mungu anasema nini?
For you, a Christian, if a human being says something, just go to God.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Inawezekana katika elimu, kwa masomo kwenye uko naenda, uko najifunza vitu haviingie mkichwa.
And maybe at school you are studying, but you don't get anything.
Una try, unafanya yako yote, lakini haviendeki hata kabisa.
You study, but nothing is.
Wewe tu njo wa kukosaka kila wakati.
You are the only one person who
Unajifunza, unajifunza kweli, una make sure unajifunza, lakini ukifika kule wapi vitu havichangi.
make sure that but when you go to the church,
Bwana anasema usiogope,
Lord is saying, do not be afraid.
yeye yuko pamoja nao.
He is with you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Neno letu la leo linatuambia tusiogope, Bwana yu pamoja nasi.
Today's topic is saying, do not be afraid, Lord is with you.
Hapa inaendelea kusema hata mwali wa moto
Even though the flame of fire
hautakukugusa.
won't touch you.
Jina la Bwana libarikiwe. Tusiogope hata shetani atupe mishale zake.
Do not be afraid, even if fire, the flame, even if Satan can send the flame of fire,
Tusiogope,
do not be afraid.
Bwana yu pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe.
Lord is
Mishale ya shetani isikutoe kwenye msingi wako.
may not take you from the foundation.
Matatizo yako isikutoe kwenye msingi wa Yesu.
Part of your increase, they should not take you out from the foundation.
Changamoto zenye uko napitia leo zisikutoe kwenye msingi,
They should not take you out of the foundation of Jesus.
kwa maana Bwana yu pamoja nasi.
For God is.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine tunapopata shida,
Sometimes when we go through problems, we fell down.
unasikia kuvunjika moyo. Unaanza waza mawazo yenye haistahili.
We start thinking something we did not deserve.
Unasema nilishaomba sana,
Like saying, I'm going to pray the Lord.
nilishafanya hivi na hivi, hakuna kile kinaendelea.
Pray not this and this, but nothing is going on.
Nilipana maombi, nilipana mahitaji kwa wajumbe huku na huku, lakini
Pledge, request different servants of God.
hakuna kenye kinaendelea.
And nothing is going on.
Bwana anasema usiogope,
The Lord is saying, do not
usikate tamaa, usiogope kwa sababu yeye yuko pamoja nao.
be disappointed. Spirit God is with you.
Jina la Bwana libarikiwe. Usianze kubadilisha mind ya kusema acha tu niende sasa kwa wafumu juu Mungu anaona sana shindwa.
Don't change your mind and start thinking maybe I can just go to the doctor, the medical doctors.
Hajawahi shindwa na chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu hajawahi shindwa na chochote.
Never fail with anything.
Hakuna jambo lililo ngumu kwake.
Nothing is very great to him.
Yeye anafanyaka njia mahali ambapo hakuna njia.
God can do that no seems to be the way.
Wana wa Israeli waliteseka Misri huko miaka,
People of Israel, they suffered.
lakini muda wa Bwana ulifika, Bwana alifanya njia.
But when the time
Jina la Bwana libarikiwe. Na walivuka.
and they go through,
Mungu atusaidie sana.
Tuende kusoma katika Isaya hiyo hiyo 41 mstari wake wa 10. 10. 41:10.
41:10.
Mwenye anaona tusome ndio.
The Lord will read on page Isaiah 41 verse 10.
Biblia inasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Amen.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linatuambia usiogope, kwa maana mimi Bwana Mungu ni pamoja nawe. Mungu atusaidie sana. Tusiogope, Mungu yuko pamoja nasi. Inaendelea kutuambia hapa,
Continue us,
usifadhaike.
do not be dismayed.
Njoo inamaliza kusema hapa, wakati tunapitia shida, changamoto mbalimbali, tunakuwa tunafadhaika,
Problems we get dismayed.
tunakata tamaa.
Dismayed.
Sasa na tujue tunapokata tamaa, mwapeke mnaweke kitatokea. Ukishakata tamaa ni auaminie Mungu.
When you dismay, you can trust God.
Mungu atusaidie sana.
Because
Unapokata tamaa ni haumwaminie Mungu,
you want to believe God,
lakini kama unamwamini Mungu
trust God, you won't be dismayed.
hauwezi ukafadhaika, hauwezi ukakata tamaa.
You won't be
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu unajua ni nani mwenye uko unabeba maprobleme yako.
because you know the one who you are giving them your problem.
Unajua ni nani yuko juu yako.
You know who is beyond upon you.
Mungu atusaidie sana wapendwa. Mungu atusaidie tujue ni nani mwenye tunatumikiaka.
And let God help us to know whom we serve for.
Kama unajua mwenye unatumikiaka, kama unajua bose wako
If you may
na kama umwamini, iko shida sana.
and you don't it's very problem.
Mungu atusaidie sana wapendwa.
God help.
Lakini leo sasa tuko najikuta hatujui mwenye tunatumikiaka. Hatujui valere ya Papa Ema.
We don't know the value of Papa Emma.
Hatujui valere yake.
We don't know.
Ndio maana tunakuwa tunatangatanga.
That's why we find our things we don't have any position.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunakuwa tunatangatanga. Unapopatwa na shida fulani unakimbilia kwa wafumu.
We have no position where we go to the doctor and start going to the doctors, the natural doctors.
Unakuta mtu ni Mkristo kabisa, tunamjua kanisani ni Mkristo,
You find that someone is a Christian,
lakini anapokumbana tu na tatizo fulani
when you first any problem,
hapa hivi haviko tabia normal, hivi haviko tabia normal hivi,
and you start saying, this is not you have to go.
inabidi tutembee. Mtembee wapi?
Where
Mungu atusaidie sana. Tutembee wapi?
are you going?
Yesu anasema mumuite atabaitika
Jesus said, he said that,
na atatuonesha mambo makubwa ambayo tusiyoyajua.
and I'm sure that things we didn't know.
Yeye pekee kwanza anatuambia tumuite, anatuambia tusiogope. Iko na maneno mengi ambayo anatuasire,
He told him, you should not be afraid.
lakini kwa sababu hatumuamini ndio kama tuko tunakimbilia, tunaenda kwanza kani kumilima kule seku kule kurujegejo kwa lujegejo.
Because we don't believe to go somewhere where the doctors of natural doctors,
Mungu atusaidie sana. Asa ifo tunajua mwenye kunaleta chanzo ya hiki kitu, ifo tunajua. Ifo tunajua chanzo ya hiki kitu, ya matatizo.
we should know the reason why this problem is.
Haizi kuwa tu nomo wenjo tu wa kugonjwa gonjwa kila siku.
Because it won't be normal you only get sick.
Haizi kuwa tu nomo wenjo tu unaendaka kukazi utafuta kazi unakosa kazi.
It's not normal, it's only you when you go to find the job and don't get it.
Haizi kuwa tu nomo wenjo tu unaendaka mkiolewa wewe unatoka nyumba.
It's not normal when you go to get married and get divorced.
Haiko nomo shehe wote tulizalaka. Jua nini mtu wenjo usizale mfamia yetu?
All of us, we have children, but only you don't have a child.
Kuko kitu. Kuko kitu hapa.
There's something.
Twende tuulize.
Let's go and ask.
Bwana anasema tumwachie kila kitu, sie tusiogope. Jina la Bwana libarikiwe.
God is telling us we should just leave everything to Him and we should not
Tusiogope, tumutegemee yeye.
be afraid and we should not
Yeye atatenda.
He will do.
Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka hapa Hii siku zinaisha hapa, mdogo wangu mimi yuko mgonjwa sana.
I remember the past days, my young sister was sick,
Na magonjwa yenyewe haiishi.
and she didn't get better.
Ni leo mzima, kesho anagonjwa.
Today is better, tomorrow.
Leo mzima, kesho anagonjwa.
Today is sick, tomorrow better.
Kuko mtu moya akanipigia simu huko Afrika.
One person called me from Africa, and he told me,
Akanambia, dada,
sister,
inahitajika
go somewhere.
ifo tutembee tujue hii matatizo iko natokea wapi, jua haiwezekani mtu ako napitia kila siku hizi hizi na changamoto.
So that we know where the source of this problem.
Ni kama tutembee twende wapi?
Where are we going?
Mungu atusaidie sana.
Ask God.
Mungu atusaidie sana wapendwa. Tutembee twende wapi? Kisha swali nakuya, ukishamjua nini naendeka?
Now, the question is the person in the next.
Nauliza kanisa. Nauliza, hii ni swali kwa kanisa. Mkitembea mnamjua mwenye chanzo ya hiyo matatizo, mnafanya nini?
What are you going to do?
Mnamuua?
Are you thinking of
Nauliza, mnamuua?
going to
Mungu aturumie sana kanisa.
and God
Mungu aturumie sana kanisa. Vitu mwa venye havina maana. Mimi nimwambie hivi, mimi nakuregrete. Juu kwa Mkristo kuniambia hii maneno ya hivi. Ati oh, naambia ati oh, nilijua tu. Nikamwambia a Mungu iko. Yeye anatuambia tusiogope, jina la Bwana libarikiwe.
be afraid.
Mungu anatuambia tusiogope, yeye yuko pamoja nasi. Anasema hapa, nampenda sana Mungu.
I love God.
Anasema tusiogope. Papa, mimi macho yangu sasa nani? Soma tena pale. Watu wasikie vizuri vyenyewe Mungu anasema. Hapa haiko nani ndio alisema, haiko Isaya, ni Mungu yeye mwenyewe. Yeye moya ndio anasema ile maneno.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Yes.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Yes.
Nitakutia nguvu,
Atakutia nguvu.
naam, nitakusaidia.
Atakusaidia.
Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Jina la Bwana libarikiwe. Yeye Mungu tu anakushika tu mkono wewe tu, mie tu wa imani tu. Mungu ananishika mkono, mkono wake wa droite. Hey, bandugu yangu, tumpende Mungu sana.
Let us love God.
Mungu anaweza, hakuna kile kinashindikana kwake. Yeye anasema
He can do nothing is impossible.
atatushika, atatutia kwanza nguvu
Himself is saying that
ya kuyashinda yale ambayo uko nayapitia. Kushinda yale ambayo atatutia nguvu
he's going to strengthen us
kushinda yale ambayo uko unayapitia.
to protect you to those things you
Kisha atakia tena na kushika mkono wake wa droite.
also going to uphold you with his righteous hand.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli sipendi kuwachosha. Neno langu kwa leo ambao Mungu ameandaa tuchangie kwa pamoja ni neno ambalo tunalijua sana.
I don't want to get tired, but I know the word of them that gave me to share with you, the word which you know a lot.
Lakini Mungu aliona vema leo ili neno liturudilie mara tena.
But God is that is good to share this word once again.
Labda ulikuwa ushasahau
Maybe you forgot about
kama alisemaka tusiogope.
that he said we will not be afraid.
Labda ulikuwa ushasahau kama alisemaka usifadhaike.
Maybe you forget that he said that he will not be dismayed.
Labda ulikuwa ushasahau kama alisemaka atatutia nguvu.
Maybe you forget that he told us that he's going to strengthen us.
Sasa Mungu anawakumbusha tena kuambia kama tusiogope,
God is reminding you that pray.
yeye yuko pamoja nasi. Neno hili libaki kwenu na kwangu. Amen.
Basi mwalimu wetu kwa kweli amepata kujua, hakutaka wachoshe, lakini aliona kwamba kwa hii kikombe ambayo utakunywa ni lazima ile kiu ambayo ulikuwa nayo utakuwa umeridhika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amekwambia kwamba usiogope.
Bwana yu pamoja nawe au Bwana yu pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Kweli watu wengi huwa wanaogopa. Mtu akiumwa unakuta anapaparika kabisa, anakosa mwelekeo. Alikuwa mwa direction, anakamata direction nyingine. Hiyo vinafika, inategemeana na imani za watu. Kama hujakamilika katika imani, ni lazima utatetereka, lakini kwake ndio kuna kimbilio lote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio mwamuzi wa yote, na kama kalenda yako ilikuwa ishawadia, hata waganga wangekutunza namna gani, hiyo siku yako ya maana imekamilika kwenye kalenda. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atajitapa huko kwamba nimekuweza. Hapana, Mungu mwenyewe aliona kwamba huyo ndio siku zake hizi, hata kufikisha 70 au 80. Ni hapa ndio utakwenda kumchukulia yeye. Na ndipo kwa maana unakuta mtoto bado mdogo anaenda, wewe unaweza ukamhuzunikia huyu, lakini huyu hana hitilafu, Immaculate Santashi. Huyu hataenda kupita kwenye misambo, hata kaguliwa, yeye atapatikana moja kwa moja mwa ile kitabu ya uzima wa milele, ambao wale ambao walionekana watakatifu machoni pa Mungu watakwenda kuonekana wameandikwa mle. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawa hawakuwa chochote kibaya kile cha dunia. Lakini wale ambao maisha onja utamu wa dunia hii, ndugu yangu, ujikaze sana. Bila kujitahidi katika hii njia, utaulizana huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe ushajua kwamba yeye ni njia, yeye ndio Alfa, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ni lazima tufuate yeye, tufuate mapenzi yake na tusiogope binadamu, kwa sababu binadamu ni wa kuharibu mwili, lakini hawataharibu roho. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikuwa wazi, alisema kwamba wanaweza wakaharibu mwili, lakini roho itakuwa iko razi na roho itamrudilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.